Nguo ningekuwa zima, uivae hadi milele, oh, nihurumie Asu wangu. Abdul Misambano, kaka mkubwa.
Miongoni mwa wasanii ambao wamefika hapa Songea na wameperform kwenye tamasha hili la utamaduni, binafsi umeipokeaje nafasi hii ya kuja Songea?
Kwanza mimi nasema nafurahi Songea ni kama nyumbani, kwa sababu hapo ilikuwa kwao na bosi wangu Captain Komba, Mungu amlaze mahali alipostahili. Kwa hiyo Songea mimi nimekuja mara kibao, lakini kwa tamasha hili nasema nimekuja kwa furaha zaidi, kwa sababu tamasha la utamaduni, mimi mwenyewe ni mtu nafanya utamaduni, naimba dance, naimba taarabu, ni utamaduni pia. Yeah.
Muziki wa taarabu hivi sasa ni kama haujawa kwenye ile piki ya mwanzo ambayo ilikuwa. Tatizo ni nini na unafikiri nyinyi mnafanyaje kurudisha?
As problem ni kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi tu. Unajua mabadiliko ya tabia nchi yako sehemu zote, mpaka kwenye mahusiano. Lakini muziki wa taarabu ni muziki ambao ndo muziki pekee umepewa platform Tanzania nzima. Kwa mfano, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa ni muziki wa taarabu mikoa yote, wilaya, redio zote. Sasa muziki utakufaje? Lakini problem ni kama mabadiliko tu ya tabia nchi. Lakini najua then the day utarudi kupanda kama kawaida.
Wakati huu taarab ni miongoni mwa muziki ambao unawakilisha kabisa utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Neno lako kwa Tanzania kuhusiana na hili na kupenda muziki wenyewe.
Kwanza hakuna mziki wa Tanzania zaidi ya taarabu. Haupo. Fanyeni research wote. Hao wanapewa hela na serikali wanafanya research. Sijui wanahangaika na nini. Research, mziki wa taarabu ndio wenye asili ya Tanzania. Umeanza Zanzibar ukaja bara, unatafuta mdundo. Mdundo gani zaidi ya mziki wa taarabu? Kwa hiyo mziki wa taarabu ndio utamaduni halisi ya hasa watu wa pwani. Na pwani ni nusu ya Tanzania. Kwa hiyo mdundo na mziki tulionao Tanzania ni taarabu. Hii mziki wanapiga yote, wewe mwenyewe unajua. Wanaimba Kiswahili lakini sio mziki wa Tanzania. Lakini taarabu unaimba Kiswahili, mapigo ya Kiswahili, kila kitu cha pwani, na mpaka ukaitwa mziki wa pwani. Yeah.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusiana na mikopo kwa wasanii ili waweze kurekodi kazi bora, mambo yaende vizuri. Hii umeipokeaje?
Mimi kwangu ni faraja, na baadhi ya watu, kwa mfano mkurugenzi wangu Khadija Kopa alishapata, katibu wa TTA chama cha taarabu alishapata, mwenyekiti Mzee Yusufu alishapata. Kwa hiyo Bongo Movie wamepata, and then tutapata watu wote. Na mimi hivi niko njiani kupata kwa sababu nishajaza fomu. Kwa hiyo tunapokea vizuri ili tuweze kurekodi muziki uende mbali zaidi. Sababu ilikuwa kurekodi leo ni ghali, msanii wa kawaida hawezi, msanii wa mtu kama Ruvuma ataweza wapi? Kama mimi siwezi. Vitu kama hivyo.
Kionjo kidogo tupate wakati tunakwenda.
Roho ingekuwa nguo ningekuwa zima, uivae hadi milele, oh, nihurumie Asu wangu. Abdul Misambano, kaka mkubwa.
Shukrani sana, shukrani sana.